Bwana, tuko mbele zako kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nyumba yake. Mwambie Bwana tunakuja mbele zako kwa ajili ya nyumba yake, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya madhabahu. Mwambie Bwana akatakase, mwambie Bwana atakase madhabahu, mwambie Bwana atakase madhabahu, atakase madhabahu, atakase mtumishi wake, atakase vyombo, atakase waimbaji, atakase watu wote. Mwambie Bwana atakase hizi viti, atakase malango. Mwambie Mungu tunakuhitaji, tunaomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wazee wa nyumba hii, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya watoto na hata kwa ajili ya vijana. Akasimame na kanisa, akasimame na huduma yake, akasimame na huduma hii, nyumba hii ambayo imeunganishwa kwa jina yake. Mwambie Bwana tunamuhitaji, mwambie Bwana tunamuhitaji, tunamuhitaji kwa ajili ya wazee, wale wazee wote, wale wazee wote wa nyumba hii, wale wazee wote wa nyumba hii. Tunaomba Bwana ukasimame na wazee, ukawashikilie, ukawasimamishe kwa huduma zao, kwa kazi zao, kwa ndoa zao, kwa mambo yote wanafanya. Roho Mtakatifu, simama na wazee, simama na wazee Baba, simama na wamama, wamama ukawasimamishe, ukawasimamishe Bwana, ukawasimamishe kwa nyumba yako, kwa kazi yako Yesu. Roho Mtakatifu, ukashikilie wamama, wamama wanakulilia kila siku. Roho Mtakatifu, ukawasikie, ukawapanguze machozi. Roho Mtakatifu, ninaomba tu, ninaomba Bwana ukasimame na wamama wa nyumba hii, ndoa zao ukasimame na wao, Kushuka Bwana kwa ajili ya ibada ya leo, ibada ya siku ya leo tunaikabidhi mbele zako. Tunaomba ukatakase ibada, ukatakase ibada yetu, ibada yetu tunaileta, tunaikabidhi mbele zako, tunaikabidhi mikononi mwako ibada yetu, ibada hii. Tunakualika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tunakualika Bwana, tunakualika Yawe Yesu, tunakualika katika ibada ya leo, tunakualika, tunakualika kwa madhabahu, tunakualika. Tunaomba Yesu, tunaomba Roho Mtakatifu ukashuke katika ibada yetu. Tunaomba Bwana ukatakase madhabahu, ukatakase madhabahu Jehova, ukatakase waimbaji, utakase hizo vyombo, ukatakase wale wote watahusika katika madhabahu Yesu. Roho Mtakatifu ukawatakase, takasa kila mmoja, takasa kila mmoja Jehova, pia atakayeingia kwa nyumba yako Bwana, wazee, wamama, vijana na hata watoto, ukawatakase. Roho Mtakatifu ukawachilie damu yako, hiyo damu ambayo haikuwa na makosa, hiyo damu ambayo haikuwa na dosari. Roho Mtakatifu ukaiwachilie pia kwa malango yako makuu. We Yesu, takasa hizi viti, takasa kila kiti Jehova, atakayekikalia Bwana akatakasike na akasamehe dhambi. Roho Mtakatifu, naombea wale, ombea wale Yesu, wale wako njiani, ukawachilie speed anointing, achilia speed anointing Yesu. Roho Mtakatifu ukawafikishe, ukawafikishe salama, ukawafikishe salama. Roho Mtakatifu ukawafikishe salama. Na wale wote wanatusikia, wale wote wangetamani Bwana kuungana na sisi Ebeneza, tunaomba Yesu, tunawaita, tunawaita mahali walipo, tunawaita, tunawaita Yesu. Roho Mtakatifu, wageni, wazee wa mama, wale wangetamani kuungana na sisi, wageni wote, Roho Mtakatifu tunawaita, tunaomba ukawaelekeze wewe Yesu, ukawapatie direction. Roho Mtakatifu ukawaongoze, ukawaongoze hadi mahali hapa, ukawaongoze mahali hapa Bwana, ukawachilie tu, ukawachilie tu neema yako, neema yako ukaiwachilie kwa madhabahu, ukawachilie uponyaji, ukawachilie ukombozi, ukawachilie kufunguliwa, ukawachilie nguvu za ukombozi Bwana. Wale ambao watakuja wakiwa wagonjwa wakapone, wale ambao watakuwa wamefungwa wakafunguliwe. Yesu Kristo mwana wa Mungu, wale ambao Bwana wa majeshi wangetamani kukuona katika kazi zao, katika ndoa zao, katika biashara yao, Yesu Kristo, ninaomba ukakubali kuachilia neema yako, ukashuke kwa ajili ya maisha yao Bwana. Ninaomba wale wangetamani kusoma, wale wangetamani kuoa, wale wangetamani kuolewa, wale wangetamani ndoa zao, ukasimame na wao. Roho Mtakatifu ukawachilia hizo nguvu zote kwa madhabahu yako Bwana, ni kwa maana hakuna kama wewe, ni kwa maana hakuna jambo, hakuna jambo lisilowezekana kwako, hakuna jambo gumu kwako, mbele ya macho yako hakuna jambo gumu Bwana. Tunaomba Yesu, ibada zetu, sadaka zetu Bwana zikakubalike mbele zako, zikakubalike Bwana, zikakubalike mbele zako Bwana, ukatukuze, ukatukuze mioyo yetu Bwana, sisi ambayo Bwana mioyo yetu ni dhaifu, mioyo yetu ni dhaifu Bwana. Kuna wale ambao wataingia wakiwa wenye mioyo dhaifu Bwana, tunaomba ukainue hiyo mioyo, hiyo mioyo ambayo ni dhaifu, hiyo mioyo ambayo ni dhaifu Bwana, ukakubali kuinua Yesu. Roho Mtakatifu ukatakase mioyo yetu. Wewe unajua mioyo yetu Bwana. You search our hearts Lord, you search our hearts Lord Almighty. Tunaomba Yesu ukatusafishe, safisha mioyo yetu Bwana, ukatuumbie, ukatuumbie mioyo mipya Yesu asubuhi ya leo Bwana, kama vile jua imetua, kama vile jua Bwana Ebeneza imetua Bwana. Roho Mtakatifu ukazaliwe Ebeneza, ukatuumbie mioyo safi, tuumbie mioyo safi Bwana, ili tunapotoa ibada zetu zikakubalike Bwana. Ebeneza, yanayotusumbua moyoni, yanayotusumbua mawazoni Bwana, ukatuondolee Yesu. Ni kwa maana hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Tunaombea mhubiri, tunaombea mafundisho, mafundisho ya asubuhi ya leo tunaiombea Bwana, ukawachilie tu ufunuo, wachilie ufunuo Bwana, wachilie ufunuo kwa ajili ya mafundisho, mafundisho ukawachilie ufunuo Bwana, tukaelewe, tukaelewe Bwana, tukaelewe zaidi na zaidi, mahali ambapo hatukuwa tunaelewa, tukaelewe, tukashike Yesu Kristo Baba, kwa ajili ya maisha yetu. Tunaombea pia mahubiri ya siku ya leo.